Familia moja katika kijiji cha Igegania huko Gatundu Kaskazini, Kiambu, inataka wazee wa nyumba kumi katika kijiji hicho kuchukuliwa hatua za kisheria kwa madai ya kumpiga mwana wao hadi kufa. Kijana huyo alidaiwa kuiba makadamia katika shamba moja eneo hilo, huku familia hiyo pia ikizuiliwa kufanya mazishi.
Picha hizi zilipakiwa kwenye mitandao ya kijamii na watu walioshuhudia marehemu Peter Ndung'u akipokezwa kichapo cha mbwa na watu wanaodaiwa kuwa wazee wa nyumba kumi katika kijiji chao cha Igegania, eneo bunge la Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu. Ndung'u alifariki wiki moja baadaye katika hospitali ya Gatundu Level 6, kifo chake kikiripotiwa kusababishwa na kipigo hicho cha tarehe 14 mwezi Februari. Marehemu aliokolewa kutoka kwa mikono ya madhalimu na watu wa familia yake baada waliokuwa wakimpiga kudai wangemteketeza. Wazee wa nyumba kumi pamoja na watu wanaodaiwa kushirikiana nao kupiga kijana huyo walidai kuwa marehemu alipatikana katika shamba la jirani yao akiiba makadamia. Aidha, walisema kuwa kijana huyo alikuwa kwenye genge lilohangaisha wanakijiji kwa wizi wa kuku.
Hapa juu walikuwa wamempiga mpaka huko tumbo yake kabisa. Hakuwa akiweza kufanya kitu, hata kusimama, hata kufanya nini. Tumeumia sana sababu ni watu wanajua huku kwa hii nyumba yetu.
Walikuwa wanataka ati kumchoma, walikuwa wamemtandika, wamemchapa kabisa kabisa wakiwa saidi ile ingine. Sasa wakamleta hapa kwao, ati waje washuhudie kijana yake akikufa, akichomwa. Walikuwa wamemweka kwa hii tile.
Madai ambayo familia yake inakataa na kusema kuwa kijana wao alikuwa amepewa kibarua na kijana wa jirani kuvuna makadamia hayo. Na sasa kama kuongeza chumvi kwenye kidonda, familia ya marehemu imekanywa kuendelea na mazishi ya mpendwa wao yaliyokuwa yamepangiwa hapo kesho. Maafisa wa serikali wamefahamisha familia hiyo kuwa mazishi hayo hayawezi kuendelea hadi matokeo ya uchunguzi wa maiti yatolewe. Kaburi lilokuwa limechimbwa kwa mazishi hayo limelazimika kuzikwa tupu na mgomba kupandwa juu yake. Familia ya mwenda zake inalilia serikali kuhakikisha haki ya mwana wao imepatikana, wakisema kuwa waliotenda unyama huo ni watu ambao wanafahamika vyema na wanatembea tu kijijini wakiwa huru.
Nataka haki ya mtoto wangu ifanyike. Wale wamemuua wa nini, wachukuliwe hatua.
Moses Waweru, Runinga ya Citizen.